Bana Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you, thank you once again kwa support ambayo mnazidi kutupia pale YouTube. Maombi yenu pale ya nguvu, support and kila kitu, Mwenyezi Mungu awabariki tena zaidi. Kama wewe ni mgeni, tafadhali nakusihi, hata kama tuko kwenye msiba mkubwa sana, tunakusihi jamani, subscribe tufike 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Niko na director wangu hapa anaitwa Ricky Paul na tuko na beshte yetu anaitwa Ken ako nyuma ya kamera. So guys, I think you can see Ken, unaweza onyesha onyesha. Tuko Ukambani, ladies and gentlemen, tuko Ukambani. Tumekuja director come. Tumekuja kwa shosho ya kina Angie. Alikuwa amesema ya kwamba atasupport. So tumefika Ukambani leo asubuhi, na jambo ambalo mimi limenileta hapa ni kwamba tulikuwa tumeahidiwa na mamake Angie, my mother in law, my very good mother in law, akaniambia jamani, huu msiba ukitokea ni wetu sisi wote. So vile ambavyo alikuwa ameahidi ya kwamba wako na shamba hapa kwa Ukambani. So guys, si kitu ya kufurahia na si ati ni show off ama nini, na hakuna kitu kama show off hapa, but nataka niwaonyeshe lile shamba ambalo limeuzwa, washaweka sengenge. So lazima tu tushughulike, manake pia mimi nimeshughulika na mamake ananipenda tu, ni mtu ambaye ananidhamini, mtu ambaye ananielewa. So shamba lenyewe limeuzwa, ndilo hii, mkiona haiko mbali na compound yao, ndio hii imeuzwa. Tunataka tupige round hivi, ndilo hili limeuzwa.
Najua watu watajiuliza maswali, mtu mwenye alinunua shamba. Guys, hatujapata mtu mwenye, hatujafanikiwa kumpata hapa hivi. Kama tungempata tungerekodi video tukiwa naye. Lakini juu
Shamba iliuzwa juzi. Niwaletee video
Na bado kuna document fulani pia
na kuna documents. So ni ngumu, ni ngumu. Kani rudi side ingine usianguke. Sisi tutembee hivi. So it's very tough, it's very hard. So hapa ndo kwa kina Angie. So ni ngumu, ni ngumu ladies and gentlemen, lakini tunatumai ya kwamba Mwenyezi Mungu atatuonekania, tuone kama tutapata hiyo 5 million. Unajua 5 million so it's not 100 bob. Lakini tunatumai ya kwamba Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atatuonekania na atatupigania. Atatuonekania na atatupigania. Mama Angie ni mtu ambaye ananidhamini sana kama mwanawe, ananipenda zaidi ya kunipenda. Despite the fact that ile siku ambayo nilikuwa nimekuja alifikiria maybe nimehepa. Sikuwa nimehepa, nilikuwa Kiambu kwenye shughuli kadhaa kadhaa, ndio ilifanya nikafanya nini, nikakosa huko. So shamba lenyewe ndilo hili vile ambavyo mnatazama, ladies and gentlemen. Ni mambo yatakuwaje? So hivyo ndo mambo yalivyo. Hii bado ni yao, hii ni ya kina bibi yangu. So ni kugumu tu, nami nataka niende pia. Najua sitaachia mama, my mother in law peke yake shughuli yote, hapana, lazima tutasaidiana.
Kweli
Kwanza yeye amenisaidia sana, manake Angie ni bibi yangu. Angekuwa ni mama ambaye hamdhamini ama nidhamini kama mtoto wake, angeangalia hii maneno afanye nini, anyamaza aseme ya kwamba si ni familia yako, shughulikia familia yako.
Ailenge juu sasa unajua ili happen ikiwa Familia yako.
Lakini sisi ni mtu ambaye anapenda watu, anatupenda, anatakia mazuri, ametusupport. Naona hapo inakaa sandstone. Hii si loam, lakini naona wanapanda. So ni kugumu, ni kugumu sana, lakini Mwenyezi Mungu atatuonekania.
Expect kama itafikia hapo, lakini Inabidi sikujua kama itafika place manze, ifike mahali pa kuuza mashamba.
Imebidi. Imebidi. Imebidi tu. Hapa ni kwa kina Angie hapa, naweza sema tu hapa ni kwetu. Natembea comfortably because najulikana hapa. Hatukuwa tuna date chini ya maji, hapana. Ni kitu ambacho tunafanya, mamake anajua, babake anajua, mamake anajua. Yaani najulikana tu, in short najulikana vizuri. Hapa ni kama kwetu. Na shamba lenyewe limeuzwa kwa ajili yangu na familia yangu. Nasikianga kuna mwanga na maembe Ukambani.
So mimi nashangaa maembe zenyewe hazionekani.
Ah, ndo zile huko lakini ni less less. Ni less less.
Nilisikia hiyo ndio ni kama mahindi ya Kakamega ama inaitwa Western.
Mahindi ya Kakamega.
Western. Sasa ni ile ujumla. Western.
Hizi vitu inaitwanga aje?
Yaani niko kama inaitwa
Napier grass. Ndugu yangu, hizi nani anauliza hivi?
Hiyo nataka kupiga nini?
Lakini Ukambani kuna mashamba kubwa. Ila hazina value. Ile shamba imeuzwa hivyo yote bana, pesa kidogo. Zingine hakuna value.
Hizo nini kama hiyo tunaonyesha hapo hivyo kuuza mahindi
I swear my mother-in-law ni mtu mpoa sana.
Mm.
Ni mtu mpoa. Ni mtu mpoa kabisa. Unamwaga hizo vitu. So, hivyo ladies and gentlemen, it was just an update. Vile ambavyo nimewaambia, we are trying to make all the efforts we can kuhakikisha kwamba my family is back. Nimefanya hivi si tunaonyesha labda nashughulika. Hapana, nimefanya hivi for the sake of my audience, my good fans. Ajue PL at least anafanya nini? Anafanya kitu. Huyu si mimi nimefanya kitu. This is my beautiful mother-in-law. Yeye ndo amefanyia hivi because of the love she has towards us, towards my family. Anasema ya kwamba atanisupport pale ambapo ataweza. Na ameuza shamba lake, ishapiga sengenge pale. Mimi natumai ya kwamba mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Na Mwenyezi Mungu hawezi tuacha.
Guys, hii kitu haijakuwa rahisi kabisa. Mwenyewe unaona vile kuna happen.
Mambo ulikuwa unauliza ndizo hizi.
Nashangaa like nini familia inajaribu kunini. Unajua mother-in-law tungemleta hapa kwa screen sasa hii juu ya sababu zingine. Sasa hii bado yeye anaendelea na vitu vingine hapo kwa nyumba. Si tukasema pige ka video kidogo kuja ku update mafan pia, mnaelewa. Unajua nyinyi ni kama familia yetu, hatuwezi fanya hii kitu chini ya maji zote. Kuna vitu zingine zenye lazima tulete kwa screen. Hata kama tutafurahisha wale wanatufanyia hivi, lakini inabidi. Lakini
Ndio ile Kilimambogo. Yaani hebu onyeshe Kilimambogo ndo ile. Inaonekana? Ndio ile Kilimambogo huko. We.
Yani Kenny tutamfunza kazi mpaka lini bro? Ndio makazi ya director manzee, lazima tuta
So guys, we are not too far from Kilimambogo. We're coming live from Kilimambogo. Kilimambogo. So guys, thank you for your support. Thank you for everything. May God bless you. May God raise you. Awainue kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu awabariki tena zaidi. And by the way, msisahau kuniombea sana sana. I'm passing through very hard times, ladies and gentlemen. Nikumbukeni kwenye maombi sana. Nikumbuke kwenye maombi sana. Mwenyezi Mungu atawabariki.
So guys, kwa wale wana support, kwa ile support mnatupea pia. Kwa wale wanatuombea, unajua maombi ndio support kubwa sana. Kwa wale wanatuombea, kwa wale wanatusupport PL. Kwa wale wana sijui nitasema nini. Manze, Mungu awa bless. Mungu awafanyie miujiza pia. Hii kitu sijaijua kama kuna siku itaifika kwa tunahangaika hivi juu ya binadamu mwenzetu ama, lakini inabidi juu ni kitu isha happen na ikisha happen ime happen. Sijaijua kama kuna siku yenye PL, unajua mimi nili expect PL ndio atafurahisha familia yake, lakini saa hii imebidi sasa familia imeingia mahali penye haikufaa, lakini hatuwezi laumu brother yetu hapa, itabidi. So guys, kwa wale wana support PL, kwa wale wana support pia, Mimi napea tu shukrani, naambia thanks. Mungu azidi kuwabariki. Hivyo tu, hiyo tu ndio niko nayo. Yetu tuendelee tuwaleta video zote. Mimi nitahakikisha kila kitu imeletwa hapo kwa nini ya familia yetu. Mimi nitapost hiyo video hapo hivyo kwa PL na hope kila kitu itakuwa ni sawa. Naamini Mungu ndio kila kitu. Yeye niambia usijipee stress sana. Naamini kila kitu itakuwa sawa. Na at least sasa inafaa uanze kufurahia kidogo juu hope kuna kitu mzuri ita happen. Naamini hivyo kuna kitu mzuri ita happen soon. Na guys, kwa wale wanatuombea zidini kutuombea, kwa wale wanasupport zidini kusupport, na mambo itakuwa ni fresh tena zaidi. Na niko na vitu mingi sana naweza ongea hapa, lakini acha ninyamazie kwa sababu ingine ama kwa sababu zingine. Guys, kama huja subscribe, make sure ume subscribe. Acha hii video tumalizie hapa hivi na hope kila kitu itakuwa ni sawa. Bro, kuna kitu yote unaweza kuwa unataka kuambia?
Hakuna.
So guys, endeleeni kutuombea, endeleeni kuombea PL family penye iko pia. Najua maombi ndio inaweka wale penye wako pia save. So guys, hiyo tu ndio kitu mimi naweza omba. Zidi kufanya hivyo maombi nini nini hivyo tu vile mnatufanyia. Tuta appreciate sana. So kama huja subscribe, make sure ume subscribe, make sure ume like hiyo video na ushare kwa mabesti yako pia. Zidi kutuombea. Unajua ukishare hii video kwa besti yako mwenye hajaiona, ataiona na atazidi kutuombea. Ken, naomba ukatie hiyo video tuende tumalizie kushughulikia hii story tujue la kuaje.